Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kuweza kufungwa, klabu ya Yanga ipo mbioni kumalizana na beki wa kati na raia wa Mali Mamadou Doumbia ambaye amezaliwa tarehe 28 Februari mwaka 1995 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho kinachojiandaa kwa ajili ya michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, NBC Premier League, pamoja na Kombe la Shirikisho, nikimaanisha Azam Confederation Cup la hapa nchini Tanzania. Nikinukuu maneno ya msemaji na meneja wa habari na mawasiliano wa kiklabu hiyo Bwana Ali Shabani Kamwe, ameweza kuzungumza maneno mengi yanayohusiana na usajili huo. Kwanza ameanza kwa kusema, ndugu yangu na kuibia siri, tumeleta sentabaki mpya huko alipotoka, ikipatikana kona tu mashabiki wanashangilia. Yaani beki huyo anaomba zaidi kona kuliko penalti kwenye mechi, tusimalize maneno. Kisha akaendelea kuzungumza kwamba Kazadi ni mchezaji mzuri, kazi walioifanya ni kazi iliyotukuka, nne ni nyingi eh. Kisha akacheka, nne ni nyingi sana. Ni maneno aliweza kuzungumza Ali Kamwe kuhusiana na sakata, kuhusiana na ishu nzima ya usajili wa beki huyo ambaye ni raia wa Mali, ndugu yake kabisa na Didi JR Mdaka Mishale pamoja na Sadio Kanouté wa Simba Sports Club, wanamuita Putin. Kama hujasubscribe ni kukumbushe kufanya hivyo, uwe wa kwanza kupata taarifa, tetezi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Nikiendelea kunukuu maneno ya Ali Kamwe, amezungumzia pia upande wa striker. Amesema hivi, huyo striker sasa hivi vilabu vyote barani Afrika vilikuwa vinamuinda, lakini amewajibu jibu moja tu, mimi ni mwananchi. Fanya research, we fanya research. Klabu nyingi, wewe unazungumza na waandishi wa habari wa nje, waulize mchezaji ambaye Kongo wamemtaka wakashindwa, Al Ahly wamemtaka wakashindwa, na nchi kama Misri wamemtaka wakashindwa. Bila shaka huyu ni Kennedy Musonda ambaye ni raia wa pale nchini Zambia anayecheza katika klabu ya Power Dynamos, na hivi karibuni uongozi wa klabu ya Young Africans ukiongozwa na Engineer Hersi Ali Saidi uliripotiwa kwamba umetoa kiasi cha shilingi milioni 230 kwa ajili ya kuvunja mkataba wake dhidi ya klabu hiyo ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Tusubiri muda utasema. Kumbuka kusubscribe, kuacha maoni yako ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinapojiri.